Sikuoni kabisa Chitoa sasa hivi. Sijui uko wapi.
Mimi mzee wangu nipo, sema pilika pilika.
Ndio.
Naam.
Mara nyingi mimi nilikuwa nakuangalia angalia nikaona nakuonioni kidogo upo maeneo, lakini sasa hivi nakushido kwelo.
Bwana mzee wangu ni harakati tu.
Ndio.
Mimi nipo, lakini sema tu kwamba siku hizi kuna changamoto kidogo ambazo ninazo za kibiashara Kariakoo.
Ndo kwenye pilika piliki zako eh?
Yeah.
Okay. Sasa wewe Kariakoo pale wewe unadili na biashara gani?
Kariakoo niko pale Kongo na Mchikichi, si unapajua?
Napafahamu eh.
Pale Kongo na Mchikichi kuna duka pale, duka la spare za magari.
Ndio. Hi!
Mimi ndo niko hapo.
Wewe upo kwenye speo?
Kabisa kabisa kabisa.
Bwani da bwani we chitokulitano. Na nchanginyo. Da ndimani sikuono.
Ndio hivyo. Ndio hivyo mzee wangu.
Kweli wewe mzee wa kujitafuta, unajitafuta ndio hivi, lazima kuchangamke mapema.
Ndio.
Unaona? Sasa lengo lako la kujishughulisha nini?
Lengo langu mimi mzee wangu, mimi naona kama umri ushafikia kuwa ni mtu mzima sasa hivi. Kwa hiyo ujana na usiala mwingi nimeona bora niupunguze. Ninachokitaka mimi nioe, yani nafanya yale mambo, nitafute maisha ili niwe na familia yangu. Nataka mtoto mzuri, mwenye busara, mwenye tabia ambazo za kunipendeza.
Chito umenifurahisha. Yaani hapo Chito umenifurahisha kweli, yani katika kipengele cha kuoa hapo.
Mzee, nimekufurahisha.
Sano.
Basi ndio hivyo mzee wangu.
Maana nino mimi naoni kama kipengele hiki na mimi kinanihusu.
Hichi cha kuoa.
Lakini naona kama utakuwa naona kama nitakuwa najifagili vile.
Wewe ujifagilii.
Naona kama nitakuwa najipigia debi mwenyewe kwa mtoto wangu.
Hapana mzee wangu, wewe ongea tu uliokuwa nayo nikusikie.
Mimi mwenzi nina mzinga la mtoto bwana.
Mtoto.
Nina boke la mtoto, toto langu safi kwa lina mshepo.
Ah?
Mkalo sana. Mtoto yuko vizuri.
Wewe mtoto.
Haki ya Mungu yani. Mimi nikimwangalia hata kwenye akikuwa anajiangalia kwenye kioo, anajiangalia akienda hivi basi, bwana wewe ni hatari yule mwanangu. Hakikonyezi kwenye kioo, anakikonyezi kioo namna hii. Kioo mpaka kinabadilika rangi, kinakuwa na rangi ya kipapili papili, rangi ya Mbeya Sito. Umeona? Niambie mwanangu ongeza. Sasa mwanangu mimi ni kitu kimoja tu. Ana mikogo kidogo, mikogo tuongeze. Lakini akikupata wewe Chitoa.
Naam.
Navokujua ujanja wako ukamwongezea mbwembwe zili.
Wewe mwenyewe si unanijua. Kabisa maudambu udambu.
Atakuwa mjanja zaidi.
Ah?
Unaona? Yaani nimwambie mwanangu ongeza hata kidogo, piga hivi yani. Shepu anayo. Hata kifuani hapo. Kifuani songolo maridadi.
Saa 6.
Mkuki moyoni.
Ah.
Sasa hata juzi juzi kuna mwana mwenye nyumba mmoja kaja kunilalamikia. Mwanangu aliegemea ukuta akautoboa kama drill.
Aya.
Sana mazuri yake kwelo.
Yaani mzee wangu, mimi ndo nataka vitu kama hivyo.
Kwele?
Kabisa. Najua wewe mzee wangu mimi unanifahamu na kufahamu toka kitambo.
Ndio. Ndio.
Mimi nimezaliwa nimekuona wewe tabia zako ambazo nazipenda yani toka niko mtoto mpaka leo sijawahi kusikia baya yani hata mbovu yoyote kutoka kwako mzee wangu.
Ndio.
Naamini kwamba wewe mzee unachoniambia uko sahihi.
Tatizo lake nini? Sitaki wa vijana wa mtaani wamchukue yuli, watamburuza tu yuli, watamkopi.
Wale wauni kabisa.
Watamkopi alafu watamgalagaza, watamwacha kwenye mchango. Unaona? Lakini wewe umchukue wewe kidogo tende naye mbalo.
Na mimi malengo yangu sio kwamba nimchukue leo na kesho tu tubwagane.
Ndio.
Hapana, mimi nataka wewe maisha yangu yote.
Kwelo eh?
Kabisa mzee wangu nakwambia.
Yaani mwenzako huyo sio yuzido.
Ah, mali mpya new.
Mimi nakwambia kwani kuna shida?
Mang'ambo.
Chitoa huko serious kumoyo yule mwanangu.
Mimi yani hata sasa
Usimpigi magumashi bwana. Nichezee alafu kamshito.
siwezi kumshito mzee wangu nakwambia wewe niamini mimi.
Kwani wewe unaelekea wapi? Unaelekea huko?
Naelekea hivi ndio.
Twende ukamuone one kidogo pale.
Basi haina shida mzee wangu, mimi nitashukuru sana.
Mali bila daftari upotee bila habaro.
Kabisa kabisa.
Bwana, huyu mtoto wangu. Karibu bwana, karibu. Unaona nyumbani? Hapa ni nyumbi. Nyumbi iko mbili hapa. Unaona? Unaona mazingira hapa ndo nimekaa hapa nakaa na mwanangu. Unaona?
Asante mzee wangu kupajua tena hapa kwako.
Hebu sogea huko bwana. Mbona unakuwa unaona njoo huko kwanza. Wewe bwana njoo vipi bwana? Sasa mimi ndio nika wewe ulikuwa unapiti kipindi fulani hapa unapiti siku moja moja.
Kumbuka lakini si
Wewe una kumbukumbu la Torati bwana. Ndio sasa.
mzee wangu ananifurahisha sana unajua.
Nataka kumuona.
Tena na hamu yani hapa.
Umeona? Ngoja nitafute nguo. Wewe Adijo. Hem John, leti mkeko. Leti mkeko Adijo.
Kabisa. Kati. Unasikia chito? Wewe mimi nimekuamini. Ndio maana nimekuletea hapa nyumbani.
Naam mzee.
Mazingira simeona.
Nimeona alafu nimependa. Yaani nimependa kisawa sawa. Unajua kupenda mzee wangu?
Ndio.
Wewe acha.
Umepindi nino?
Vile vyote, yaani vitu vyote ulivyoniambia.
Kama nino.
Haujai mwanao wewe.
Songolo maridadi. Bwana mjinga wewe kichito. Ana mpododo
Yaani nakwambia mzee wangu. Wanipe nini?
Una shida wewe kweli yani. Sasa bwana mimi sipendi mnani mbuluzi buluzi tu.
Siwezi kumburuza bana, jinsi alivyo na mburuzaji sasa mwanao.
Usije kupigipige naye raundi tu ukawa unataka kutest.
Kwa mzee wangu siku zote unaishi tunajuana, kumbe una mali kama hiyo.
Unaweza kufahamiana lakini wakati mwingine imano inakuwa inapoteo. Umeona chito eh?
Mimi ningejua kama yupo huyu toka zamani nishafanya maamuzi bana.
Lakini mimi nimekusikiliza kilio chako na mimi kimenifikio. Mimi najua kuna masele kibao anakujikuja hapo kwamba maji ya kunywa, lakini wanataka kuniharibia mazingira.
Wauni.
Wale maua uno wanataka tu kuonji tu basi. Sasa unaonji nini na mwachinano?
Wakati mimi nataka nichukue mzigo wote jumla.
Huyu mtoto yuko vizuri bwana. Wewe kama unaona wakati mwingine nguo yake juu na kugasigasi, unaweza wewe mimi baba yake, wewe mbona unanisahau bwana, wewe unaniona kama seli.
Ah, so unajua mzee wangu bado.
Mimi baba yake bwana wewe. Vumili mwenye naona sasa nitafanyaje?
Ndio hivi mzee wangu sasa fanyaje? Sifa zimenizidi, nimelewa sifa mimi.
Umemwangalia kifuani pale.
Muda mfupi huu nimemwangalia, nimeona kabisa nimependa.
Umeona? Umeona?
Sio kifuani tu na huku.
Wewe acha ujinga wewe, mwanangu wewe sitaki gani.
Sasa mwanangu.
Sasa mahali usicheleweshe. Master, umeona mara mwisho? Ngoja nijiandae kidogo. Nimtafutie pozi la kumuita. Ana mwanangu huyu. Wewe Adijo. Njoo. Njoo chukua mkeko. Njoo chukua mkeko anda kumsindikizi mgeno mimi. Angalia hapo, angalia kupitia. Chukua mkeko.
Nimwangalie kwa hivi hao.
Umesimama utulize. Adijo. Huyu ngoja nitakwambia twende. Nataka kuropoka mapema. Acha kuangalia wewe leta mahali kwanza wewe. Kutoka ugali. Twende.
Be mama.
Fagia nikutume mahali ndio mtani.
Sawa mama.
Hivi ile mboga jana ili?
Imebakia kidogo mama.
Bali
Karibu.
Karibu.
habari za sasa hivi jamaa.
Salama kwema.
Mama.
Karibu.
Mama. Shikamoo.
Marahaba.
Naweza kama mzee yupo?
Karibu. Hapana.
Kaenda mbali eh?
Kaenda kwenye shughuli zake kama kawaida ujenzi wake.
Eh? Sasa mama, mimi ujio wangu kilichonileta ni hapa barua hii. Hii barua bana ya posa.
Barua?
Hii hapa barua ya posa ya kwa ajili ya Hadija. Kwa hiyo akija mzee mkabidhi huo mzigo. Mimi naondoka zangu, nitarudi kuja kuchukua majibu. Kwa hiyo mimi naondoka.
Barua hii ya Hadija.
Hadija ya posa hiyo mama.
Ah, karibu.
Kwa heri, siku nyingine.
Mama, mimi kuna mtu nampenda.
Ode, ode.
Karibu mama.
Asante mama.
Karibu. Afadhali umerudi.
Vipi?
Mwenzangu, mimi mwenyewe hapa nimeshangaa.
Ndio nini?
Kuna barua hapa nimeletwa. Ya mwanao Hadija.
Kuna heli.
Heli. Akasema yeye anataka ajaoe hapa.
Barua ya kuposa tena?
Mimi mwenyewe nimeshangaa.
Ameleta nani?
Kuna kijana tu mimi nimemuona hapa kaja. Kaniambia hapa bwana akija hii mzee utampa.
Ah. Jamani. Sije ku micheko hiyo, tunaletea micheko. Kuna hela humu ndani. Na hela ipo bwana, ameleta hela. Ah, kuna wewe kuna umekuja jumla jumla.
Umeona barua.
Kwa hiyo niangalie nini kwa tatizo? Ah, wanataka kumposa Adijo.
Ndio alichosema naye akasema hivyo hivyo anataka kuja kuoa.
Wanamposa mwanetu Adijo. Mke wangu ndo kama hivyo tena, bora watu ambao wanajitokeza kuliko wengine kazi yako donyo donyo tu out.
Hilo jambo la heri, lakini nikuulize mume wangu, unamjua?
Hakuna faida yoyote.
Huyo anataka kuja kukosa unamjua?
Sasa kama mtu amefika hapa sitakuja kumtambua.
Hapa hapa eh.
Kwani wewe lazima umjue mtu wakati wote mwingine.
Mwenye nilishtuka mwenzio.
Sasa mama, kwa kuwa hii ni barua imeletwa hapa kwa ajili ya kumposti Adijo. Wewe ongea na mwanao. Watu wanataka kuchukua jumla jumla, wewe mtu mzima sasa mtoto wetu kulala hivi namna gani chumba tunasikilizana mambo yanakoromi huku inakushido. Umeona? Sasa wewe chukua barua. Unajua mimi hela hizi nikae nazo mimi. Kwa sababu zishafikia hapa hizi kurudi lazima zilete matatizo. Au si mke wangu? Wewe kaa na hii, ongea na mwanao, mwelekeze. Kwa sababu mimi ninapotegemea mimi siwezi kurudisha tena heli. Hata kwa sitako. Umeona? Akae asikilizwe, amwambie mwenzie akija hapa mfahamu, tukija kuulizani hapa akubali asije kutuzalilisha. Umeona?
Sawa sawa mume wangu.
Kwa hiyo hizi hela mimi nakaa nazo kwanza kwa sababu mazingira tunakoelekea huku naonekana mimi hela haziwezi kurudi.
Adija, njoo.
Ah, mwanangu ulikundana?
Ndio baba. Shikamoo.
Haya bwana, mali hapa bwana. Ndio narudi mwenzio. Mamako anakuita kicheni pati, na natarajia majibu mazuri eh?
Barua hii imeletwa.
Ndio.
Unataka kuolewa. Sasa
Mama, mimi na chaguo langu naipenda.
chaguo?
Ndio mama.
Chaguo gani tena zaidi ya hii ya barua iliyoletwa hapa?
Yupo mpenzi wangu mama.
Makubwa. Mimi mwenzangu siyawezi.
Mama, anakuja kesho kujitambulisha mama.
Badija.
Mama.
Nini? Bora itamweza, mimi sielewi. Badija.
Wewe mama Adijo
Njoo huku msikilize mwanao, mimi simuelewi.
anasemaje?
Mwambie.
Mimi na chaguo langu nampenda.
Una chaguo gani? Una chaguo la form 4 examination? Umechaguliwa mtihani.
Na mwanamume wangu nampenda baba.
Wewe ududu, wewe dudunye. Wewe kulandunga eh? Mbavu kabisa wewe. Hivi una akili kweli wewe? Wewe una wazimu sana wewe, kichwa kama kinyago. Wewe nitakufia mata wewe.
Baba. Mimi na mchumba wangu nampenda baba.
Mbavu kabisa, una aibu mkubwa wewe. Kumbe wewe unadanga muda mmoja siku zote hizi unadango kazi kudango tu unajidangira waka. Alafu sisi hapa unatuzunguzikisha sisi turudi. Unakula bili mtu anadonyoa donyoa. Ndio maana unaona kama nyama zako msula wako inalegelegea, unakuwa used.
Mama, kaa ongea na baba baba.
Wewe usifikiri masiala, usifikiri mimi nitarudisha 20,000 hapa.
Mama, mimi na chaguo langu.
Yeye kama angekuwa anakuhitaji kweli angekuja kabla ya huyu. Mtu kalete barua na yeye kalete. Nirudishe tena.
Baba alikuwa bado anajipanga.
Anajipanga nini? Anajipanga nini? Wewe nitakubutua. Yaani nitakubutua kama kombolelo. Kichwa kama ugalo. Mijino kama mijiti. Wewe unakaa unakuja kuja na masela hapo unakaa uchochoroni mimi nakuoni hapa. Watu wana testo, mtambo unakuwa hata kwa used. Usilete ujinga huo.
Hilo chaguo lako mimi nalijua bwana.
Usilete ujinga Adija. Hiyo kwamba usilete ujinga. Usilete ujinga kabisa Adija.
Mimi na
Unakutana naye huko mnamalizana juu kwa juu. Sisi huku mbona tuoni chochote huku? Eh? Mtu afiki hapa kila kitu tuoni. Wewe mchoyo. Wewe unapenda wewe ule mwenyewe na vya pekee yako pita kuponzi. Mimi nakuletea mtu nakuletea dile. Wewe unamkataa mtu bila sababu. Mama ongea na mwanao.
mama, ongea na baba.
Mimi nafikia hapa sirudi.
Mimi na chaguo langu mama.
Wewe sirudishi 20,000.
Chaguo zaidi ya hili wala
Utarudishi wewe.
Na baba basi.
Mama watoto wewe chukua naye 10. Wewe atajua mwenyewe.
Mama.
Wewe utajua mwenyewe.
Mama kaa na baba mama.
mimi si kwanza wewe unasema wewe chaguo lako hatumjui, sisi tunamjua huyo aloleta barua.
Mama anakuja kesho.
Ah, nakuja kesho gani bwana? Wewe siku zote kesho kesho inaumiza matumbo bwana. Fumbe la kwa mkononi ndio inaua nyoki. Mimi naenda ndani, utajua mwenyewe. Babu kabisa.
Baba, baba.
Wewe. Shauri yako.
Hivyo una adabu eh?
Mama.
Baba, baba, baba.
Mimi na chaguo langu mama.
Kwa hiyo wewe umefika kabisa, umekuwa kabisa unabishana na wazazi wako, si ndio?
Nisamehe basi mama.
Bisheni mama, kwa sababu gani unafanya vitu vya ajabu hapa? Hapa barua hairudi. Huyo mtu wako unamjua mwenyewe, sisi hatumjui.
Kuna mchumba nyumbani kajitokeza. Amekuja kujitambulisha kwetu. Na wazazi wangu nimewaambia na mchumba ninayempenda. Hawataki kunielewa. Utakuja lini kujitambulisha kwetu?
Mimi si nakwambia najipanga na kuja. Kwani kila siku nakwambia?
Wazazi wangu hawataki kunielewa Nesha. Utakuja lini? Kila siku unasema utakuja utakuja hadi umemaliza mwaka mzima. Jamani mpenzi wangu.
Wewe nielewe, mimi nimekwambia nakuja, nitakuja.
Shemeji mambo?
Poa vipi?
Safi mzima?
Mzima kabisa, naambia shemeji yake.
Poa.
Upo?
Nipo shemeji. Nimekutana na rafiki yako, nimemwelekeza mambo. Nimemwambia kuna mwanamume kajitokeza nyumbani kaja kutoa barua. Naambia siku zote tuende kwetu akajitambulishe.
Shemeji.
Hanielewi.
Kuna mtu akaita barua hivi kuposta kutolea wewe?
Ndiyo shemeji.
Kwani Nesha yeye anasemaje?
Simuelewi.
Basi poa, na shida shemeji. Mimi nitaongea naye, mimi nitamweka chini. Najua mimi atanielewa sana. Maana yule mimi nikimwambia kitu wapi hapindishi maneno.
Sawa shemeji.
Sawa.
Kaa chini ongee naye.
Haina shida shemeji.
Marija.
Oh, karibu.
Shikamoo mama.
Baba, karibu.
Asante.
Karibuni.
Hodi mama.
Karibu.
Ah, shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Ah, za hapa.
Salama kwema.
Nashukuru Mungu, wazima wote.
Wazima.
Ah, mama kweli.
Karibuni.
Asante.
Mama, nilikwambiaga chaguo langu ambaye nampenda. Ndio huyo hapa kaja kujitambulisha nyumbani.
Badija. Badija. Kuna wageni huku. Toka. Njoo waone wageni.
Baba, shikamoo.
Baba, shikamoo.
Nimelala.
Ah, pole baba. Kwema lakini.
Ulilala?
Kwema baba.
Kweli. Habari zenu?
Ah, nashukuru Mungu za hapa.
Salama.
Ah.
Hadija vipi?
Salama.
Baba. Ile siku nilikwambia kuna chaguo langu ambaye nampenda. Ndio huyo hapa kaja kujitambulisha.
Chaguo?
Ndio mimi sasa. Nampenda mwanao, tunapendana. Na nipo tayari kumuoa, sio kumchezea.
Una wazimu wewe. Unataka kumuoa story au unataka kuonja?
Yaani namuoa kabisa mwanao.
Au unataka kudoweo?
Hamna, namuoa.
Kula ndungu. Mbavu sana wewe. Hadijo. We mweo?
Haona baba.
We kinondo? We kichumi? Hadija, mbona unaniharibi mazingira tofauti? Mama, umemsikia mwanao?
Ndio maana nimekuita. Mimi mwenyewe alivyoniambia tu nimechoka, nikasema ngoja nimwite babako.
Hivi mwanangu wewe ukoje wewe la mwanangu wewe? Masikio yako yanatintede. Umeng'ang'ania, umeng'ang'ania, amekuja mtu hapo kakuletea barua, kaleti na hela, kaleti hapa hela tumepata hela sisi. Unaenda kutuletea kikaragosi kwelo?
Baba.
Eh? Huyu mwanaume mbele wanaume. Eh? Unatuletea msela huyu muuni huyu.
Kwanza
Baba huyu sio muuni.
Eh?
Sio muuni, avuti bangi baba.
Mimi nampenda mwanao, sio muuni.
Yaani mtoto nikakolea kabisa mwanangu, mimi nimekolea hata kunisikia sikia. Yaani utafikiri amepewa dawa gani usoni kule. Hadija.
Hivi Hadija kweli wewe unaendana na huyu? Hebu angalia wewe ulivyo na huyu.
Yaani mwanangu Hadija nimepata hasara kweli kwa wewe. Yaani wewe kweli bwege mtupeni.
Baba.
Yaani unachukuliwa kama taxi driver, unachukuliwa kama maulumo. Kwa nini? Eh? Anakuchukua huyu mvute bangi huyu tayari tena unamuona jichanganya. Amekuja hapa anisha barua, hakunishii hela ya nini kwanza ile yenyewe.
Mimi nampenda mwanao na sio muonekano, mimi nampenda kutoka moyoni na simchezei. Mimi namuoa mwanao, nampenda na tunapendana, ndio maana akakwambia mimi ndo ambaye Nampenda.
Muone anapeleka mikono mwanao anajipendekeza mpumbavu.
Kweli ukalogo. Au wewe unamvutisha huyo?
Hamna mimi tunapendana.
Wewe Hadija uvuti bange wewe.
Unavuti macho yako mbona uone? Mbona una nani? Una nani una danda?
Hapana baba.
Eh? Jamani. Wewe kama unamvutishi huyu akupendi wewe, unampa madawa kulevi, makokeno, ukomi nakwambia usa. One nywele zile. One nini? Kama Kibu Dennis.
Hadija.
Kama Kibu Dennis.
Sasa kwanza hizi nywele tu mimi nampenda kweli.
Kama baba na baboi si baba na baboi. Mbavu kabisa. Bwana mimi sikutaki nikuone hapa.
Mimi nampenda mwanao kweli.
Usije kumdanganya. Toka zako wewe.
Hizi nywele tu hizi. Mimi nampenda kweli.
Nywele zimefanyaje?
Mimi tunapendana na mwanao. Kweli tena nipo
Hamna mwanangu atakuwa ali nyama kwa sababu watu wenye rasa mli nyama. Sasa ngoja wewe unafanya hutaki kumtaka wewe unataka kumwacha. Unafanya unataka
Faza mimi nanyoa nywele hizi.
Hata umnyole nani wewe? Umnyole kwa nini?
Nampenda
Hivi wewe Hadija, wewe kelele.
Nyani. Wewe, wewe, nitakuvunja mgongo, nitakuvunja bundula hii.
Niongee na nini?
Nitakupiga bundula. Mama nitamuua mtoto huyu. Wewe umelogwa. Umelogwa.
Basi Hadija utamuumiza mtoto.
Umelogwa. Nitakuvunja mgongo wako. Toka. Huyu mwanao hamna kitu hapo. Mimi sirudi jela. Wewe kufunga jela ukaenda kuolewa na nyapara.
Hadija wewe mwanangu kweli unaleta mtu kama yule kweli Hadija hapa nyumbani? Eh? Mtu hana hata maadili unamleta kweli hapa wewe.
Mama watoto.
Niambie
Yaani mimi usiku nikilalo naoti, yani naoti, sijui naoti vitu gano. Naoti vitu vya kutisho, vinitisho hivyo. Mara ya mwisho nikaote mtu ananikimbiza mimi, ananifukuza nyuma msituni, ananiambia 20,000 20 20 buku 20 buku 20. Hey! Nikashituka nikaona jamani, hela ya barua hili. Kwani mtoto anaendeleaje huyu? Anasemaje mwenyewe kuhusu penzi lake?
Mimi nachokiona hapa mume wangu ni kimoja tu.
Ndio.
Watoto sasa hivi unajua wanasumbua.
Ndio.
Tukiwafuata hawa watakisha. Yaani hapa kilichobaki. Hivyo mume wangu nikuulize, wewe unamuona yule muoaji yule mvuta bangi yule?
Mimi namshangaa yule, sijui kamtoa wapi yule nani yule. Bob Marley. Sijui kamtole wapi Bob Marley yule. Yaani maana yoyote.
Hivyo unajua watoto wanavyookota okota. Kaenda kamdanganya danganya huko. Ndio hiyo.
Hodi.
Oh, karibu.
Hodi.
Asante, karibu.
Karibu. Karibu baba.
Jamani. Habari za saizi?
Ah, salama tu, habari za huko na kotoko.
Salama tu. Shikamoo.
Mali hapa.
Ah, bwana eh.
Ndio.
Nimekuja hapa kufuata yale majibu yetu.
Ndio.
Ndio kitu kilicholeta hapa zaidi. Na imani mzigo utakuwa ushaupata mzee wangu.
Ah, majibu sisi tulijaribu kukaa na mtoto.
Ndio.
Tukaa kama wazazi kumpelemende pelemende, na unajua tena mtoto. Ili kumwelekeza ajue nini maana ya ndoa. Ndoa ndoano. Mkishika mshikamano. Unaona? Kumwelekeza vitu vingi vya maana vya msingi. Mwanangu, ukikubali kuolewa, usikatae kulala uchi. Unaona? Yaani vitu vya kumjenga, japokuwa alikuwa ni kisaikolojia naogopi. Tuko namjenga hivi, kwa hiyo uoga uoga kidogo ndo tuko namsaidia saidi. Bado kidogo tumlete kungwi. Lakini mambo yameenda vizuri.
Ndio.
Mtoto kaelewo. Naamini nyinyi tu kazi kwenu nyinyi tu inatakiwa mje ni mfike nyinyi kumchukua.
Sasa. Ya, kwanza mzee wangu mimi nimefurahi kwa majibu mazuri ulionipatia na ndio majibu ambayo nilikuwa nasubiria.
Ndio ndio. Ndio ndio ndio. Sawa sawa sawa.
Hata kijana wangu amekaa kule anasubiria majibu kama haya mazuri.
Kweli eh?
Tunashukuru sana tena sana.
Ndio. Pamoja.
Kwa hiyo sisi mimi ninachosema kuanzia sasa hivi sisi tutakuwa tunajipanga kuhusu hilo swala ndani ya siku mbili tatu hizi, na imani kila jambo litakuwa lishakamilika.
Na kweli sawa. Kikubwa ni upendo.
Ndio.
Tu upendo tu udumo. Nyinyi mkajiprepare huko mkae prepared. Moja tu uchukue mzigo wenu.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bwana karibu.
Nashukuru Mungu. Mimi acha kwanza niende kwenye harakati zingine.
Ndio ndio.
Baadaye nitamfuata yule bwana nitampa majibu yake.
Sawa.
Ila na imani ndani ya siku mbili harusi tayari mapema tu.
Hamna shida.
Haya.
Hakuna shida.
Ah, kweli bwana Faza.
Nashukuru bwana.
Mama, kweli bwana.
Haya, karibu.
Haya. Haya, kweli.
Haya, karibu.
Mke wangu muone kazi. Eh? Kwa hiyo mtoto inakuwaje mtoto? Utatoa toi.
Wewe hapa cha kufanya vile vile, msimamo ule ule mume wangu.
Ndio.
Atatusumbua ujue yule ukimfanyia masiara.
Alafu Hadija mimi akitaka nihamishe mji, mimi akinihamishe mji nitapambana naye mwenyewe.
Wewe ame nani? Hapa kuolewa tu.
Au sio?
Oho.
Mke wangu kilegeza tarudishi teni na mimi nirudishi teni.
Nani arudishi? Mimi sirudishi.
Eh?
Yaani hapa kilichobakia ndo kwanza mwanamume mwenyewe ndo yule.
Hadija sio anahangaika na vitu gani?
Mvuta bange yule.
Sio anahangaika na vitu gani yule mtoto yule? Eh? Yaani Hadija zumbukuku ulimwengu uko huku. Yaani amekaa ukimwona kitu kikubwa kumbe ndani furutengo.
Alafu mume wangu ujue mimi na wasiwasi yule atakuwa anamvutisha bange yule.
Vipi shehe?
Safi mama.
Kwema za siku nyingi.
Heri.
Ndio.
Karibu.
Rafiki yangu bwana, asante.
Ndio.
Hapa yenyewe natokea zangu huku, niko na bora nisipite tu juu juu, nipite hapa kwa mwanangu, nikupe habari na mimi nipate habari juu ya kile kitu ambacho tulichokipanga.
Namshukuru Allah mwingi wa rehema, kila kitu kimeenda salama kabisa. Majibu nishapatiwa, jambo letu limeenda safi kabisa. Kwa hiyo kilichobakia ni sisi tu ndugu yangu.
Basi kama ndio hivyo bana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sababu kipengele kilikuwa tu hivyo, mimi nisikize tu majibu, kwa kuwa majibu kama yanapatikana hivyo, hapo bana haina shida. Hapa ni la msingi kujiandaa ili tukachukue mwali, maisha yaendelee kama kawaida.
Sasa vijana wa siku hizi maana mnafanya vitu kwa mwemko, alafu baadaye mnakuja kututia doa sisi washenga. Tunaonekana ni wauni. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu ujitahidi ili jambo tulifanya haraka haraka, kwa sababu umebakiza wewe tu ndugu yangu, ili jambo likae sawa.
Yaani itatokea hata siku moja rafiki yangu kukuangusha. Mimi nimekupata mwenyewe nikakuelekeza haya yote, kwa sababu najua wewe na mzee mpo karibu na wewe na mimi tupo karibu, ndio maana nikuchagua wewe mshenga wangu. Sema kweli.
Basi inshallah.
Sina shida, siku nyingine rafiki yangu.
Karibu tena kaka.
Au sija.
Kwa hiyo sasa
Tunafanyaje sasa?
mimi sielewi babako mwenyewe kama alivyoniambia vile. Sasa sioni, yani sioni kitu ambacho kitanifanya mimi niendelee kuwa na wewe ikiwa wazazi wako hawapo tayari. Umeelewa?
Ila mimi nakupenda.
Ndio najua unanipenda na najua tumetoka mbali. Mimi mwenyewe nakupenda, lakini haina jinsi. Sasa nitakuwaje na wewe ukiwa wazazi wako hawapo tayari niwe na wewe? Eh? Na baba yako kanitisha, kanambia nikiendelea kuwa na wewe itakuja kunigharimu, yani atanifanya kitu kibaya. Unaona alivyonifukuza pale. Eh?
Hapana, usijali. Wala hata usiogope.
Hamna. Hamna.
Alikupotoa anakutishia babangu. Ila hawezi kufanya hivyo.
Ah, baba huyo. Ah, bambo mimi namsikia. Yaani wewe mzuri akiamua kitu kaamua. Kwa hiyo mimi siwezi tena kuwa na wewe. Mimi kwa hiyo ndio hivyo. Sasa mimi babako.
NESHA mambo.
Poa, niambie.
Poa, mbona napita pale kwako sikuoni siku hizi?
Ah, nipo sema tu sasa hivi kuna kitu kinanichanganya sana.
Kitu gani?
Kuna yule mwanamke yule anaitwa Hadija, mtoto wa Bambo.
Ndiyo.
Mimi nampenda sana. Kwa hiyo ilitokea tukaenda kwao akanitambulisha, lakini wazazi wake alichonijibu sijapenda. Ndio kitu ambacho kinanifanya nawaza, maana ni mwanamke ambaye nampenda kweli.
Yaani mimi nilifanya kama ndio chaguo la moyo wangu, lakini ilichotokea se basi tena yani se.
Tatizo lako Nesha, wewe ni mbishi. Mimi nilikupenda kwa dhati sana Nesha, lakini umeenda kumfuata yule mwanamke. Haya, ona kilichokutokea.
Najua ulikuwa unanipenda, lakini yule ndio chaguo la moyo wangu. Nitafanya nini? Moyo ukimpenda mtu hauwezi ukajificha. Kwa hiyo siwezi nikabadilisha nikupenda wakati moyo wangu haupo kwako. Yule ndio chaguo langu.
Basi sawa, ila ndo hivyo Nesha, ila mimi nakupenda. Kwa hiyo ndo hivyo, kaa ukijifikiria. Baadaye.
Ah, Ustaz Beka. Salamu alaikum.
Naam, mali. Wa alaikum salam. Hey.
Heri bwana.
Za huko ulipo?
Ah, salama.
Hali nzuri eh?
Safi bwana.
Naam, shehe. Unasemaje huko ulipotoka?
Da, huko salama, naenda kuangalia kibanda changu pale.
Ah.
Ah, maana nimwacha fundi pale ndio ujenzi.
Hapo kati hapo eh? Ndio.
Vipi lakini hapa nyumbani wako fresh kabisa.
Wanasemaje hapo nyumbani? Niambie shehe wangu.
Ah, safi kabisa.
Wapi tena huko?
Bwana, kuna sehemu naelekea hapa mara moja.
Ndio.
Maana kuna biashara niliziacha pale chini.
Ah, zile biashara zako za mabaya.
Zile zile za baya.
Naam. Sisi tupo, maisha yanaenda kama hivi, naona tupo kwenye mfungo wa Ramadhani. Ya, tumebakiza majuma machache haya. Ndio shehe.
Basi sawa, maana kuna jamaa hapa ananipigia simu naye. Sana mazingira ya mzigo.
Ndio.
Kwa hiyo naelekea hapo. Ah. Ustaz Beka.
Naam.
Sasa shehe, hem tuelekee hivi mara moja bana.
Ndio.
Tuonane na yule jamaa ambaye nimewachia biashara zangu.
Okay, inshallah.
Jamani, tuseme bismillah.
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 Mimi nashukuru shughuli imeenda salama salimino. Naamini lengo lenu limekamiliko. Kulikuja na watu wengi wengi wa tofauti tofauti hapo kutaka kumrubuni mwanangu. Mimi na mke wangu tukawa na msimamo mkali sana kuhakikisha kwamba mtoto anakwenda kwenye maadili mazuri, watu wenye ukweli, sio watu wengine wanakuwa wadanganyaji, wadokoaji tu na nini. Mwanangu, basi nilikuelekeza mimi mtu mzima kwamba chagua hapa uchague hapa. Wewe uling'ang'ania sehemu nyingine ungepata mkwadado. Sawa? Kwa nende kwa mwanzio kakane vizuri, usiniangushe, najua mchapakazi mzuri, una uvivu. Utafanya kazi vizuri kwao. Nakutakia uende vizuri, na pia wewe mkwe, wewe mama ana shida yoyote. Mkashikamano, usiende ukamburute kama ngurupando, halafu mtupetupe kwenye nchi kavu. Hapana. Uwe na msimamo. Sawa mwanangu?
Sawa sawa baba, ondoa shaka.
Ah, mimi nimewabariki, mwende salama jamani.
Basi asante, sisi hapa hatuna ziada zaidi ya kwenda kuanza maisha yetu mapya huko.
Usimpigi huyo.
Sasa mama hiyo.
Salama kwema.
Ah, naulizia kondomu zipo?
Eh, zipo shilingi 500.
Nikatia. Nihifadhia kwa sababu kutegemea na mwezi tulionao.
Basi chukua tena.
Haya, asante. Tunza siri.
Ah, sawa.
Unajua haijatokea kumpenda mtu kama wewe kupenda.
Wewe.
Niko tayari hata ndoa yangu kuiharibu kisa wewe. Hapa mwenzako nafikiria kukuoa na si vinginevyo.
Sawa.
Ndio hivyo, yaani mtoto mzuri kama wewe kwa kumiliki mimi na sina hela ni bonge moja la bahati. Sijui ulichelewa wapi mtoto? Kwa nini hatukujuana mapema?
Hamna. Ilikuwa hajapangwa bado.
Haijapangwa. Unaniahidi nini kwenye mahusiano yetu?
Basi kwa Mungu tu.
Sasa ngoja kwanza niende. Wewe sio usijali. Baadaye. Za saizi mke wangu. Sina kusalimia lakini za saizi mke wangu unapo hivyo au nadhani kwamba labda yule binti unanikutana naye pale utahisi labda ni mchepuko wangu au demu wangu.
Hapana, sisi tulikuwa tuna mada nyingine kabisa tulikuwa tunaongelea pale. Tuna ya amani kabisa mke wangu.
Kwani mimi nimekuuliza? Wewe endelea na mambo yako.
Hapana, hivi vitu ningekukaa mimi na wewe tukaongea mke wangu tukajadili. Mbona kwa hivyo?
Shem, habari yako?
Safi, vipi?
Kwa hivi Nesha umemwona?
Ah, mimi na siku tatu sijamuona shemeji.
Basi Nesha nimemkuta kule bondeni kwa Mzee Saidi. Sijui unamjua?
Ule mzee pale ndo mfahamu ndio.
Basi nimemkuta Nesha kule anakimbiza watoto, mara anajimwagia mwagia michanga, anaokota machupa, sijui amepatwa na uchizi maana hata simuelewi.
Na hata kwenye simu nampigia simu hapatikani. Hivi tukaenda tukamkuta sasa hivi?
Tunamkuta.
Shemeji, kama vile unaniigizia shemeji ujue.
Twende, wewe twende ukashuhudie mwenyewe.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Karibu shehe.
Vipi hali? Kwema?
Kwema, karibu.
Mambo mengine nasemaje?
Salama, karibu.
Naona heka heka sana.
Muda ushakaribia safari madrasa.
Sasa.
Karibu.
Da. Sasa shehe.
Naam.
I mean, yani kifupi nina tatizo.
Tatizo gani?
Sasa tatizo eneo sijui hata nikueleze jinsi gani.
Eleza tu, shida gani leo?
Sema rafiki yangu mpaka mwenyewe nimechanganyikiwa. Chizi yani amekuwa mtu wa kuokota okota makopa amekuwa yani mtu aeleweka anakimbiza kwa barabarani akiona watu anawakimbiza. Umeona?
Ah, nishakuelewa. Nishakuelewa.
Sasa mimi nataka ukamwombee dua.
Sawa, haina shida. Yuko wapi?
Yupo juu hapo kwa mzee Saidi, sijui napapata.
Ah, basi twende tukamuone.
Tuondoke.
Ah, sawa.
Unaenda wapi mume wangu? Umenunua dagaa tu. Umesema hela nyanya hamna wala mafuta hamna. Ndio naenda kumtumia mchepuko wako hela.
Hivyo mwanamke una adabu kweli wewe? Una hakika gani kama mimi naenda kumtumia mchepuko hela huko? Hmm? Uone kama unanizalilisha hadharani ya maneno unayoongea? Una uhakika? Ni mara ngapi nakwambia tusifuatiliane? Sinaongea na wewe? Sasa nakwambia hivi, wewe naamini wewe sasa umechoka kuishi hapa na mimi. Umesikia? Na mimi nimekuchoka. Nadhani unanielewa. Mimi upumbavu pumbavu sitaki, nimekuvumilia na kutosha sana. Mimi ujinga ujinga sitaki, nimekuchoka. Hebu nenda kwenu, chukua. Hata hizo dagaa zako nenda kapikie kwenu. Mpumbavu nini? Unajui kama unanizalilisha? Nenda bana haraka, chukua vitu vyako tembea hapa. Sina mpango na wewe tena, nenda. Wewe mjinga.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika sisi ndio tunayekuomba msaada, tunayekutegemea kwa kila kitu. Tunaomba mjalie kijana wako uweze kumrudisha katika hali yake ya zamani.
Amin, amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabal qiyama.
Amin. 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 Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba msaada utujalie huyu kijana aweze kurudi katika hali yake, hii hali siweze kumrudia tena. Hakika wewe ndo unaweza kila jambo, na hakika wewe ndo tunayekutegemea.
Mbona niko hivi mwanangu?
Acha tu, ni story ndefu.
Umenimwagia michanga kwa hiyo?
Hapana.
Eh?
Hapana. Twende nyumbani nitakuhadithia nyumbani. Story ndefu sana. Sema tuondoke.
Huyu aliiba?
Hapana, hajaiba shehe.
Ana kawaida kuiba.
Wala hana tabia hiyo. Kijana mzuri sana huyo.
Wewe Adijo. Adijo. Njoo. Njoo.
Baba.
Mali hapa. Kaa chini. Mwenzio nimesikia vitu vyote ulivyovifanya kule. Mambo yote nimesikia. Yaani wewe toka umefika kwa mumeo pale, hakuna chochote maelewano, hakuna nini. Wewe ni visa ni vituko. Yaani umemfanyia visa mpaka umeachika umerudo. Kwa nini umefanya vitu kama hivi? Eh? Yaani wewe ni yako unataka kukaa na yule mwanaume umemfanyia vituko vya hali ya juu ili mradi urudi nyumbani ukae hapo, si ndio?
Hapana baba.
Wewe mama, nimekushindwa, nimekuvuli kofia tu. Unaenda bafuni umeshika kopo la maji lile, unatoka bafuni umeenda na nguo yako dela, unarudi na boxer mpaka ndani ukumbino. Watu wanashangaa. Yaani umekuwa vituko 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 na wewe. Umeenda kusonga ugali umeweka na mchango.
Hapana baba. Sijafanya hivyo.
Sio umefanya. Hakuna usifanye hivyo bwana, umemfanyia hivyo mmeo. Hii yote umefanya kusudi urudi nyumbani ukae hapa, umeng'ang'ania uliotako yamekuwa. Sasa kaa nyumbani hapo, utakaa linunga yembe mpaka mwisho wa maisha yako. Nende ndani. Kaendelee na maisha yako. So napende wewe hivi. Haya, kaa ndani.
Sasa ujue mimi sijaelewa siku ile mpaka mazingira yamekuwa vile, shida ilikuwa nini? Yaani kilinikuta nini mpaka nakuwa nimechafuka? Yaani sijaelewa ilikuwaje, alafu na wauliza ulisema utanambia. Sasa hebu niambie ilikuwaje ili nijue, maana nashangaa nimekuwa vile. Eh?
Yaani kifupi wewe ulikuwa chizi. Ulikuwa chizi, watoto kuona kukimbia, au kuna kimbiza watu, na yaani unaenda jaani na Yaani unakuta makopo, unakula vitu vya jalalani, yaani hakuna mtu alikuwa anakusogelea hata mmoja. Mimi mwenyewe rafiki yangu nilikuwa sikusogelea hata ulipo. Unaona? Ulikuwa unajinyea, unajikojolea, popote ukipita tu mtu anafunga mapua hivi.
Sasa kilinikuta nini before? Yes, yani sijaelewa kwamba ilikuwaje, yani mpaka nakuwa hivyo, hiyo hali ilinikuta ni kosa gani ambalo nililifanya mpaka nakuwa hivyo? Sijaelewa.
Yaani mimi mwenyewe niona umepotea kama siku tatu siku nne haonekani mtaani, na kupigia simu haupatikani kwenye simu. Mwisho wa siku watu wakaja kunifuata, mbona ndio muone rafiki yako hivi na hivi, nilikuja kuangalia mwenyewe unikimbiza na mawe. Yaani hiyo siku sio nimesahau. Nikasema unaonyesha kweli au? Lakini maskini ya Mungu, maskini ya Mungu, yule binti yule.
Binti nani?
Yule binti wewe Nofati. Yule Nofati amepambana sana mpaka umerudi kwenye ile yako hapa. Yaani ameonyesha mapenzi, yaani ameonyesha mapenzi kweli yani. Hakuna mtu alikuwa anakusogea hata mimi mwenyewe nilikukataa. Lakini mtoto wa watu amehangaika, shuka panda milima, panda mabonde, panda na anashuka na panda. Kisa wewe anakuhangaikia wewe. Kwenye maisha wanawake wako wengi sana. Lakini kuja kupata mwanamke mwenye mapenzi ya kweli, hasa huu msemo wa sasa hivi watu wanaosema watoto wa 2000 hawa hawashikiki. Sasa yule mtoto wa 2000 yule unaofuata wewe, yeye mtoto wa 2000 lakini ameonyesha mapenzi kwako wewe, amehangaika na wewe, alikuwa hajali chochote kwako wewe.
Lakini kwa kumbukumbu zangu
Naam.
Wewe kama unamvutishi huyu akupendi wewe, unampa madawa kulevi, makokeno, ukomi nakwambia usa. One nywele zile. One nini? Kama Kibu Dennis.
Adija.
Kama Kibu Dennis.
Sasa faza hizi nywele tu, mimi nampenda kweli.
Kama baba na baboi, sijui baba na baboi. Pumbavu kabisa. Bwana mimi sikutaki nikuone hapa. Usije ukamdanganya.
Mimi nampenda mwanao kweli.
Toka zako wewe.
Hizi nywele tu hizi. Mimi nampenda kweli.
Nywele zifanyaje?
Mimi tunapendana na mwanao. Kweli tena nipo
Amna mwanangu atakuwa ali nyama kwa sababu watu wenye rasta mli nyama. Sasa ngoja wewe unafanya hutaki kumtaka wewe unataka kumwacha. Unajifanya unamtaka. Subira.
Faza mimi nanyoa nywele hizi.
Hata umnyole nani wewe? Umnyole kwa lipi? Kuna hela yenyewe.
Nampenda
Hivi wewe Adija, wewe kelele.
Nyani wewe wewe nitakuvunja mgongo, nitakuvunja bundula hii.
Niongelee nini?
Nitakupiga bundula. Mama nitamuua mtoto huyu. Wewe umelogwa. Umelogwa.
Basi Badija utamuumiza mtoto.
Umelogwa. Nitakuvunja mgongo wako. Toka. Huyu mwanao hamna kitu hapa. Mimi sirudi hela. Wewe nitakufunga jela ukaende kuolewa na nyapara.
Hivi Adija, wewe mwanangu kweli unaleta mtu kama yule kweli Adija hapa nyumbani? Eh? Mtu hana hata maadili unamleta kweli hapa?
Ah, kumbe yule mzee naweza kuwa ni mchawi kumbe kweli. Kumbe nakwambiaga hivyo kweli.
Nahisi ndo yeye kwa sababu halafu kuna siku pia alinikuta bado niko na mwanawe akaniangalia sana. Baadaye nikatoka pale na mwanawe, kwa nahisi kuna kitu lakini ila mimi nishagundua kitu, mimi yule Naifati anaonekana ananipenda kweli.
Yule Naifati anakupenda tena anakupenda kweli. Hao watoto wengine mwe mnaelewa, sometimes wanakwambia usiposhauriwa na nani na wazazi utashauriwa na ulimwengu. Sawa. Watu wengine mzee wakikataa, acha wewe mnaacha nyie vijana, sometimes nyewe mnasumbua sana. Muda ukataza kitu mno mnaacha. Wewe unafuata nakupenda sana. Mimi sioni sehemu nyingine cha msingi hapa. Washewa hapo mimi mwenyewe hapa tunaona hivi nikipiga kanzu yangu naonekana ustadi. Kuna kutoa posta tunafunga ndoa.
Basi sawa, mimi cha kufanya hapo ndo hicho. Ngoja nifanye hivyo. Bora niwe na Naifati. Bora nimpende yeye.
Anaifati kwema.
Lakini hiki kilichonitokea nimejifunza sana. Mwanamke wa kweli, yaani mwanamke wa kweli huwa anatokea kwenye matatizo. Yaani ukiwa na matatizo ndo mwanamke wa kweli ambaye anakupenda utamjua. Kwa hiyo nahisi Naifati ni mwanamke sahihi kwangu. Kwa hiyo bora tu niwe na yeye.